Yes, tuko na Dominic Salamba na wakati huu bwana, tunakwenda kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars, na sasa nataka Dominic Salamba atueleze mitego ipi ambayo ni migumu kwa Singida, ukitazama Yanga ambayo Singida wanatakiwa wakabiliane nayo hiyo mitego ili kuepusha kile kilichowakuta Azam FC wana lambalamba wao mikati ya jiji matajiri wa Chamazi. Dominic Salamba, mimi nataka tufahamu kuelekea kwenye huu mchezo, mitego gani ambayo Yanga mara nyingi ambao wanapenda kuitumia kwa wapinzani wao, Singida huenda wakiepuka hiyo mitego, shughuli ikawa nzuri kwao na mwisho wa siku Yanga wakashindwa kuwaadhibu.
Ndio. Nafikiri Yanga wamekuwa ni wazuri sana kwenye kufanya mabadiliko ya ile ya momentum, yani kipindi cha transition kutoka kwenye kuwa na mpira, yani kutoka kwenye kutafuta mpira pale wanapoupata wanakuwa na kasi kubwa sana kwenda kuattack eneo la adui, huku wakitumia ubora walionao hasa kwenye accuracy pass kutoka maeneo pembeni na kwenda kunufaika na few numbers ya walinzi wa timu pinzani kwenye eneo lao. Kwa hiyo cha kwanza, Singida lazima wawe makini kwenye transition, kipindi ambacho watakuwa wanatoka kwenye kumiliki mpira kwenda kupoteza mpira. Kwa maana kama watakuwa wamemiliki mpira afu wakaenda kupoteza na bado wakawa hawana quick reaction na kuweza kurecover kwenye maeneo yao, maana yake ni rahisi kuweza kuadhibiwa, kwa sababu Yanga wanakuwa ni wepesi wa kuweza kuoccupy space zile na kuweza kutumia kasi kufika eneo la mwisho na kuweza kumaliza. Na uzuri wake when it comes mazingira ya 2 yani labda ni 3 against 1 against 2, kwa maana Yanga wakiwa watu wawili na Singida ikiwa na walinzi watatu, bado Yanga wanaweza kupenetrate, kwa sababu nilichokwambia Pacome, Aziz Ki pamoja na Maxi, hawa ni watu ambao wakiwa na mtu mmoja sio issue, yani lazima kuwe kuna mpango wa watu wawili au watatu kuweza kuwadhibiti. Kwa hiyo Singida kwanza lazima waweze kuwa makini kwenye namna wajiandae, wawe na utayari pale tu wanapopoteza mpira kuweza kurudi kwa haraka. Jambo lingine ambalo Singida pia waliangalie, waepuke mazingira ya kupishana, yani kwenda kufungua mchezo, kwa maana kwamba tukacheze kwamba wao waje na sisi tuje.
Okay, ndio wakija na sisi twende, ndio.
Hiyo kitu ambacho itaweza kuwa cost. Mimi ambacho naweza kuwashauri ni kuhakikisha kwamba wahakikishe muda mwingi wanakuwa wanacheza in numbers, yani kwenye eneo la ulinzi wao wana watu wengi zaidi, sio chini ya watu 7 mpaka 8 ambao wao wanakaa nyuma ya mpira na washambulie Yanga kwa kushtukiza, kwa maana Yanga wanapokwenda na wakupoka mpira waweze kuwa na kasi na umakini na usahihi wa kuweza kufika haraka kwenye lango la Yanga, kwa sababu Yanga sasa hizi ukiangalia maeneo yote wanashambulia, kwa maana kama watakwenda kulia, obviously utakuta kwamba mlinzi wao kulia anasogea, namba 6 anasogea ili kwenda kuongeza namba kwenye eneo la mwisho na kwenda kufungua lile eneo la mwisho na kuweza kupata matokeo, kuweza kufunga. Wakishambulia kushoto utaona namba 6 anasogea, namba 8. Kwa hiyo unakuta kwamba wakienda kushambulia nyuma wanakuwa wana watu wawili na mtu mmoja katikati, kwa maana watakuwa na walinzi wawili kama sio Mwamnyeto pamoja na Baka, na beki mmoja whether ni yao au ni Lomalisa atakuja kukaa juu ili kuanza kupunguza mashambulizi ya counter attack, huku wakitegemea kuweza kuona wengine kasi yao wakiweza kurudi. Kwa nafikiri wakifanikiwa katika maeneo haya mawili watakuwa na nafasi kubwa, na lingine wapunguze kufanya madhambi kwenye eneo karibia na 18 yard, kwa sababu kwa kile ambacho Aziz Ki ameendelea kukionyesha maana yake ina madhara makubwa. Wakifanikiwa kufanya hayo na wakawa wako total committed, kwa maana kwamba wakajitoa na wahakikishe kwamba wanakwenda kukimbia kilomita nyingi kuliko Yanga na kuweza kuchukuliana madhaifu, wana nafasi kubwa kuweza kuwadhibiti Yanga, na pengine kama watatumia nafasi zao basi inshallah wanaweza kupata matokeo.
Ndio, wakitumia vizuri nafasi zao wanaweza wakapata matokeo. Kwa upande wako sasa, huu mchezo tunaogawa kwa asilimia kama ilivyokuwa kawaida mara nyingi tukizungumza, nani unampa asilimia nyingi kuelekea kwenye huu mchezo?
Kutokana na mazingira, Yanga tayari ni bingwa mtetezi, lakini pia tayari amepoteza mchezo mmoja, tena amepoteza mchezo mmoja, huku mpinzani wake kwa maana ya Simba ameingaje sasa wametai kwa pointi. Simba na mchezo mmoja, kama atacheza Jumamosi maana yake na akashinda atakuwa anamwacha Yanga pointi 3. Lakini baada ya mechi ya Singida, mechi inayofuata ni Yanga na Simba ambayo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Yanga anapambana kuhakikisha kwamba mechi yake ya Azam na Singida zote apate matokeo ya ushindi, ili mechi yake na Simba ndio akaangalia kwamba kama atapata matokeo dhidi ya Simba, maana yake atakwenda kwa kileleni kwa kuwa ina idadi sawa ya point, lakini atakuwa amezidi magoli ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni mechi ambayo utashi na matamanio ya Yanga ni makubwa zaidi, ukizingatia tayari kombe moja wameshanyang'anywa kwa maana ya Ngao na hao Simba, na hapa sasa kombe la pili kwa maana ya ligi ndio ile ambayo anakwenda kuliwania tena kulimaintain kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo kwa factor hizo, lakini pia na furaha ambayo wanayo mashabiki wao, wapo kwenye uwanja wa nyumbani, msimu wameanza vizuri, ninawaona wao nikiwapatia 65% na Singida nikiwapatia Asilimia 35 za kuweza kuwini katika mchezo huu.
Ndio, Dominic Salamba, nikushukuru sana kwa wakati mzuri ambao umeutenga kuzungumza nasi Data Sports, lakini pia naamini jambo letu kama kawaida linaendelea, watu wanaendelea kubetika vizuri bwana, na huu mchezo huu wa Singida na Yanga kama kawaida mambo yako vizuri.
Huo upo na kwa kawaida ni sina kuambia wala usio na wasiwasi. Ni nasema ni over 1.5. Ni mechi ambayo itakwenda kutoa zaidi ya goli moja. Itakuwa na magoli mawili na kuendelea.
Ala.
Yaani ni mechi ambayo ni kuanzia magoli mawili. Kwa hiyo wala usihangaike, kubwa tu cha kufanya jamvika nasi, endelea kutufuatilia.
Ndio.
Kwa wale ambao wanalipia vifurushi vya siku, kikubwa cha kuangalia kisha kwamba unalipia pesa yako kabla ya saa 4, kwa sababu ikifika saa 4 asubuhi system ikienda kutuma yale majamvi, maana yake itakulazimu uweze kupiga namba za huduma kwa wateja ili uweze kusaidiwa, kwa sababu tayari tunakuwa tuna option ya kuweza kukusaidia.
Okay.
Kwa hiyo watu waweze kuwa wawe wanalipia mapema, wale wa siku, wa wiki na wa mwezi. Lakini pia watu wa VIP, jamvi letu ni saa 7:30. Cha kufanya hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe kwa chaneli yetu ya Salamba TV pia ili upate maelekezo ya msingi, bila kusahau ili uweze kulipia unakwenda nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, unapiga okay, utaambiwa uingize tili namba, unaingiza namba 610 251 28, then unaweka kiasi, unakuwa umethibitisha.
Ndio.
Cha kufanya baada ya hapo utakuwa ushajiunga na utapokea ujumbe kutoka Selcom kuzungumzia mapato yake. Kubwa tu wale watu wa VIP wamekuwa kila toka wiki tumeanza imekuwa ni wiki ya sherehe sana, kwa sababu odds zimekuwa zimetoka.
Okay.
VIP tuna odds 2, odds 4 na odds 10, na hakuna siku ambayo tunapoteza zote.
Ndio.
Maanake hapa ni kama vile unakuwa una yai lingine la akiba.
Okay.
Ukikosa 2 utapata 4, ukikosa 4 utapata 10, na usipoka sawa unapiga zote.
Unapata 4, unapata 10.
Kwa hiyo maokoto yanapatikana, tuendelee kujiunga. Nikitakuwa kina muda wa siku 5 tu. Kijana wangu Diego sasa nafikiri jana alikuwa amebutua na leo sijamuona kwa maana kujidai. Kwa hiyo ndio ubaya wakati mwingine vijana wakiwa wanabutua.
Bwana, shida ya vijana.
Jana kabutua, amezima simu leo hii hapatikani, kesho kutwa ndio nitamuona.
Sasa shida yako unajua anakuja tena kazini. Sasa shida yako mzee, unatakiwa kwenye shughuli kama hizi za maokoto kuzingatia wale watu wazima age ambayo imekwenda, ujue. Wale washamaliza starehe zote, akipiga maneno, si vijana unajua tukishabutua hivi.
Sasa unajua tayari nishazungumza nao, mwenzake Alimido wiki iliyopita alisingizia na anaumwa wiki nzima. Tukaja kumkuta kwa Buguruni ametulia hapa.
Yuko Buguruni. Ndio.
Sasa ni vitu ambavyo yani watu wanamuona Buguruni, si huyu sasa anaumwa vipi?
Watu wanapita wanaanza kunyosha kidole dirishani. Si yule. Si huyu ndo anaumwa huyu.
Alipiga sui laki ngapi zake ndivyo. Kwa hiyo vijana wana tabu.
Ndio.
Kwa watu wakati mwingine bwana hata wasio wanakula kwa sababu inakuwa shughuli ngumu kidogo.
Sawa, sasa mimi nitakupa siri ya vijana hao ili shughuli iwe nzito, anapokula endelee kubaki.
Siri unayo?
Siri ninayo.
Basi mimi naendelea kusubiri.
Ndio. Sawa. Bwana, tutapeana siri baadaye. Hii ni furaha kweli kweli baada ya watu kuendelea kuenjoy kina Diego bwana, shughuli ya vijana ni nzito kweli kweli. Mwanangu mwenyewe huyo miongoni mwa waandishi wa kongwe, da mchanga lakini wa kongwe kwenye tasnia. Unaweza kuwa miaka yako michache kwenye tasnia lakini ukafanya vitu vingi vya kuvutia. Bwana akipigaga mshindo mara ya kwanza akatafuta mke ghafla. Tunajiuliza saa 8 za usiku, ndugu yangu, ndoa toka lini inapangwa usiku? Sasa hivi amepiga tena mshindo, aonekani. Watu wanaendelea kufaidika. Shughuli imebaki kwako wewe ambao unatufuatilia kupitia Data Sports. Endelea kuwa nasi ili uendelee kupata mambo mazuri kweli kweli. Umemsikia Dominic Salamba akieleza mengi kuelekea kwenye mchezo wa Singida Big Star dhidi ya Yanga. Yanga ndio wenyeji wa huu mchezo. Ni shughuli nzito kweli kweli. Azam FC wana lambalamba huko mikati ya jiji. Matajiri wa Chamazi wao walikubali kipigo cha mama mkanye mwanao usihitaji mazoea, mabao 3-2. Singida, je, wanaweza kufanya kile ambacho kilimshinda Azam ama mambo yatakuwa tofauti? Muda utakuja na majibu. Lakini nikukumbusha, tunapewa nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, uzito uliopitiliza, lakini pia changamoto za kitambi bwana. Wanatibu bawasiri, wanatibu kisukari, wanatibu PID, wanatibu na pressure. Wasiliana nao ili uweze kupata tiba nzuri na afya yako endelee kuimarika. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Eden Baye. Mpaka wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.